Safari ambayo inakuwa haina mwisho na inabidi sisi mwisho wetu uishie hapa. Mrudi nyumbani mkamsaidie mama kazi na mimi niendelee huko ninapoenda.
Kwa hiyo sisi hutaki tupajue kwako.
Ah baby, unakosea tena unavyosema kwangu. Mimi bado naishi nyumbani. Naishi kwa wazazi.
Ndio hivi sisi tutaka tupajue huko kwenu huko, tutaka tupajue. Mbona huko sio tupajue?
Utapajua, usiwe na wasiwasi. Hebu kwanza jiangalie chini ulivyovaa. Mimi nataka siku nikikupeleka nyumbani kwetu, huo umependeza, umevutia, uvae yale mavazi yako yale. Hata mamangu akikuona basi ajue kweli mimi nimepatia, nimepeleka malkia. Unaona? Japo sijawahi kukuelekeza ni wapi mimi ninapokaa nyumbani kwetu. Ile itabidi nikuelekeze kwa sasa. Ukiacha hii nyumba ya kwanza unaiona, kuna nyumba ya pili, nyumba ya tatu yake pale pale ndio nyumbani kwetu. Kuna mjengo fulani mkubwa hivi wa kifahari.
Sasa kama ni hivyo, maana tutasema tumeshakula ng'ombe mzima mzima bado mkia. Na kama mkia wenyewe ni kule kwenye manyoya manyoya.
Yaani bado mkia tosha mimi.
Si ni tumalizie tu.
Unajua ni bora ukienda pale umependeza. Yaani hata sisimizi wadudu wadudu kila kiumbe hai atakaye kuona basi abaki anang'aza macho yake. Tofauti na hivyo unavyoenda kawaida pesa. Kwa lazima ifike siku nipange siku nikuandae ili tuweze kwenda nyumbani nikutambulishe pia na mambo mengine yaendelee. Wewe ni mke wangu mtarajiwa bwana. Najua nakupenda sana. Sijui nikubusu hapa au nibusu kwenye shingo.
Alafu nimependeza.
Kweli baby, I love you.
Love you too.
Oh, okay baby. Mimi niende basi afu nikifika nyumbani nimsaidie mama kazi. Unajua mama ndo kila kitu.
Sawa.
Basi mimi naenda. Okay. Bye.
Bye.
Tuonane.
Poa.
Shem.
Bye. Ah, bye shemeji.
Mama. Mama. Mambo, sina kusalimia. Sasa unamaanisha nini unavyokuwa kimya? Hmm?
Latifa, kimya wangu haumaanishi ubaya kwako, bali unamaanisha neema zilizojaa ndani ya moyo wangu kuhusu wewe. Mbona umechelewa sana?
Samani, kuna kazi nilikuwa namalizia nyumbani. Ndio maana nimechelewa. Ila samani.
Bila samahani, vipi nyumbani wanaendeleaje?
Nyumbani hawajambo, ila baby kuna kitu kinanitatiza.
Kitu gani?
Baby, mimi nahitaji uhuru. Nikimaanisha nahitaji uhuru wa mapenzi. Hebu fikiria jinsi gani nimekuona wa thamani mpaka nikakuchukua nikaenda kutambulisha nyumbani. Najihisi sina thamani kwako. Lini utaenda kunitambulisha kwenu? Na chingine uliniambia ukimaliza tu masomo yako utakuja kunioa. Lakini mpaka sasa sioni ukifuatilia kitu chochote kile kuhusu mimi. Unanipa wasiwasi.
Latifa, hebu soma.
I love you. Latifa. Really I love you so much. Wazazi wangu wana furaha, wanatamani kumsubiria msichana mzuri kama wewe kwenda kutia miguu yako pale na muonekano wako huu ndani ya mijengo mizuri ya nyumbani kwetu. Hata ndugu zangu wengine wanatamani hivyo.
Kweli?
Yes.
Nakuja.
Ah, Latifa. Latifa. Umefikaje?
Siku zile si ulinielekeza tulipokuwa pale ukaniambia hapo ndo kwenu.
Una kumbukumbu kama tembo. Tembo asahau nyayo zake hata miaka 50 inayokuja. Akipita leo, hata miaka 50 inayokuja lazima apite pale pale. Latifa, huyu ndo mgeni ambaye nilikuwa nimempata eh. Ni mama yangu mzazi.
Shikamoo mama. Marahaba.
Mama, huyu anaitwa Latifa, ni mpenzi wangu. Alafu pia ni mchumba, ni mke mtarajiwa niseme. Mkamwana wako.
Aya.
Tunani basi nimpeleke kama akapumzike. Na hebu jaribu tuondoke. Tuingie. Tuna nini ndani? Tuingie ndani nimpeleke mama akapumzike. Mama.
Changamka basi na mimi nimechoka bwana.
Latifa. Latifa. Njoo, njoo, njoo. Njoo. Njoo nisaidie
Hebu mshike vizuri na huyo. Njoo nisaidie hapa.
Njoo. Shika hapo tuivute.
Nishike vizuri, nishike vizuri mguu wangu.
Latifa.
Taratibu. We. Jamani.
Usimwangushe.
Hebu nivute, nishike vizuri.
Latifa. Vuta.
Kalegea legea tu. Ah, nenda kamshike mwanangu asianguke.
Mama, usimshike sana.
Ah ah. Fanyika legea legea.
Latifa. Sukuma mlango uko wazi. Tukufunge. Twende moja kwa moja ndani. Tusaidiane, tusaidiane.
Sasa yani mnanikuta taratibu.
Tangu mimi tuwe na mahusiano na wewe ni muda mrefu sana, na kuna vitu vingi ambavyo ulikuwa uvifahamu kuhusu familia yangu. Namshukuru Mungu leo umemfahamu mama yangu pamoja na mdogo wangu na hali zao pia. Ni muda mrefu sana babangu na mama yangu walikuwa wanapendana sana, pia walikuwa wanatupenda sana sisi, mimi pamoja na mdogo wangu. Baadaye ilitokea matatizo makubwa ambayo ilimbidi mama hospitalini kwa kipindi kirefu sana, na mdogo wangu alikuwa akiishi kwa shangazi, lakini mwisho wa siku shangazi alipoteza maisha. Mama baada ya kutoka hospitali, ndio hivyo amekuja, amerudi nyumbani, na huyu mtoto mdogo wangu naye sasa hivi ndo yuko nyumbani. Mtu ambaye anatakiwa kuwasaidia hawa, kuwajali kwa kila hali ni mimi. Ni mimi Kimbegu ambaye ni pekee kwenye hii himaya. Napata wakati mgumu sana. Wapi nitapata msaada? Nani atanisaidia na nani atakayesimamisha miguu yake na moyo wake kwa umakinifu kunisaidia?
Ni kweli kabisa maisha anayoishi mama na hali yake kwa upande wangu ni mtihani mkubwa, kwa sababu kutakuwa na mahitaji ambayo atakuwa anahitaji. Sasa Latifa, wewe kama mpenzi wangu, kwa naomba unisaidie, simama kama mwanamke niliyekuchagua, unisaidie kuwasaidia ndugu zangu, mama yangu mzazi pamoja na mdogo wangu. Ndio tegemeo langu Latifa, kama si wewe ni nani? Latifa,
Kimbegu, mimi siwezi. Hivyo nafikiri natokaje nyumbani? Si unajua mimi naishi na wazazi.
kuna wakati mwingine inabidi ujiongeze Latifa. Si unamuomba mama wako tu kwamba unakuja, unamwomba ruhusa na unamweleza hali nilionayo.
Subiri. Mfano ni mtoto wa kike. Ukazaa mtoto wako, alafu mtoto wako anakuambia tu, mama naomba niondoke, kuna sehemu naenda kukaa. Ungemwelewa kweli? Au nafikiri kirahisi rahisi mama yangu anaweza kunielewa? Siwezi kuja kukaa mimi huku.
Latifa, pamoja na yote tunayozungumza, hebu jaribu kuvuta taswira ya hichi ambacho nakimaanisha. Ha? Mama yangu pale anapoenda chooni kama akijisaidia, mimi nitawezaje kwenda kumtawaza mama yangu? Mdogo wangu akienda chooni pengine kujisaidia, mimi nitaanza vipi kumtawaza mdogo wangu? Hata naye keshakuwa mkubwa. Na uliahidi kunisaidia kwenye hali na mali. Hebu jaribu kuvuta picha kama wewe ndo ungekuwa mimi na mimi nikawa wewe. Hizi zingine ni laana za kujitakia kwa upande wangu mimi. Nitawezaje mama amenizaa, alafu leo tena mama yangu.
Basi usijali, mimi nitakusaidia kwa hilo.
Nashukuru sana. Kwa hiyo sasa hivi
Haina haja kushukuru, kwa sababu ukifanyiwa wema na ujitahidi umfanyie mwenzako wema.
Mungu anajua. Kwa hiyo itabidi basi uwahi nyumbani mara moja ukafanye maandalizi ili uweze kurudi asubuhi tukiamka umeamkia na mama.
Sawa, haina shida.
Asante.
Latifa mpenzi wangu, mimi sina cha kukuzawadia kwa ukarimu unaonionyeshea, kwa ulivyoadabika. Ama kweli najivunia kuwa na wewe. Nakupenda sana. Nakupenda kuliko unavyofikiria, kuliko unavyowazia. Love you so much.
Kimbegu, unajisahau. Ina maana tu uvunje kanuni na sheria za penzi letu. Ni miaka mingapi umeweza kuvumilia mpaka leo ushindwe? Kwa hizo akili zinasinya, zinataka zisinyae leo.
Lakini najisikia ugumu.
Kimbegu, nilishakwambia unajisahau. Kumbuka ujio wangu mimi hapa ni upi. Kumbuka nimefuata nini hapa. Mimi sijakuja kufuata iko kitu ambacho nakitaka, sawa? Kilichonileta hapa ni upendo na kuonesha jinsi gani mimi nakupenda. Nimekuja kuishi na familia yako. Nimekuja kuilea familia yako Kimbegu. Kama ningekuwa nataka iko kitu, muda mrefu sana nilishafanya na wewe. Lakini ya nini yote niyafanye? Akati hata tamaduni zetu na dini zetu pia haziruhusu kufanya kwa kitu.
Latifa, napitia kipindi kigumu sana, no?
Kwa hiyo kipindi kigumu mimi nifanyaje? Kimbegu hapana, siwezi.
Hapana Latifa.
Kimbegu, usitake kunitibua, sawa? Usitake kunitibua. Sijawahi hata siku moja kukupaishia sauti. Lakini Kimbegu huko unapoelekea ni pabaya. Utakuja unichukie.
Acha utani.
Kimbegu.
Latifa. Unamaanisha? Ndio. Tuko namaanisha. Latifa. Basi naomba nikutakia usiku mwema.
Na wewe pia.
Latifa. Napata wakati mgumu sana, yaani sijui kama naenda kupata usingizi umeniweka mgomo. Latifa. Mimi usingizi umeweka mgomo. Asante. Tuonane kesho. Okay.
Usiku mwema. Mimi ni Latifa. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unisaidie, nisimamie tu Mungu. Okay, fine. Kimbegu, lakini wifi vipi?
Nitafuta kitanda changu.
Ina maana wifi yangu bado hujazoea hali yako. Huwa unaekea lamani vitu vyako, sawa? Twende.
Za asubuhi.
Nzuri.
Shikamoo.
Mara.
Nimeamka asubuhi sijamuona.
Kivipi?
Nimemwangalia kote mpaka chooni, hayupo.
Ulipokwenda kulala alikuwepo hapo?
Tumelala wote lakini hayupo. Asubuhi nimeamka hayupo.
Wewe inakujia akilini kwamba umelala chumba kimoja na mtu alafu ghafla haonekani. Shabani. Shabani.
Naam.
Dadaka anasema Latifa haonekani. Wewe unajua alipo?
Toka nimeamka asubuhi sijaonana naye.
Wala mjaongea chochote. Sasa wewe unailala naye. Hebu tupe ukweli. Haiwezekani kama hujui.
Mimi sijui shangazi alipokwenda. Ila mawazo. Tusiende kwanza polisi. Tujaribu kumtafuta kwa rafiki yake Kimbegu.
Rafiki yake nani? Hawezekana kweli?
Shangazi huwezi kujua, inawezekana akawa yupo huko. Tunaweza tukaenda polisi, kumbe mtu yupo kwa rafiki yake. Tujaribu kwanza kumuulizia kwa Kimbegu.
Basi kavae twende. Kajiandae twende sasa hivi.
Latifa.
Abe.
Njoo. Latifa!
Nakuja.
Hebu toka hapo unaniziba kwenye kioo, mimi najiangalia bwana. Hivi Latifa wewe ukoje? Angalia sakafu ilivyokuwa chafu. Kwa hiyo nani atakayefanya hii kazi ya kupiga deki kama sio wewe?
Hapa mama, kule nje nilikuwa na kati ya bustani, ndio kwa naona leo nipige deki.
Hebu angalia kwanza hapo vitu mpanga panga vibaya, makonokono hajakaa vizuri. Alafu panga vizuri hayo makonokono hapo. Panga vizuri. Ah, unaniziba mimi sijioni. Alafu wewe, hebu angalia maji yako, mavi yako haya yamekaa ovyo ovyo. Hapo viatu ndio vinavyokaa kweli hapo? Viatu ndio vinavyokaa hapo. Latifa, wewe kusikia lakini una akili timamu, umefundwa hapo kweli?
Kweli mama hajafundwa.
Yaani wewe vitu umepanga panga tu ovyo ovyo haeleweki, eh? Ndio umepangaje? Hebu panga vizuri. Sio kwa chizi. Yaani hata simuelewi. Hebu fanya usafi hapo. Hebu panga bwana. Unajielewa kweli wewe? Na kuuliza unajielewa?
Hivi Latifa mwanangu, ndivyo nilivyokufundisha jinsi ya kuishi na watu.
Hapana mama.
Hebu malizia kazi yako basi.
Ninachokisikia ndicho ninachokifanya. Twende nyumbani.
Hamna pa kweli, hebu panga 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 vitu hapo panga.
Twende Latifa.
Wewe Latifa. Simekwambia malizia. Latifa. Latifa. Wewe.
Ukaji gani? Unakuja kuongea na mamako mzazi. Latifa, nataka nielewe haswa ni nini kilichokuingia mpaka uamue kunidhalilisha. Mimi ni mama yako, nimekubeba tumboni mwangu miezi 9 mwanangu. Inakuwaje sasa unanidhalilisha kiasi? Unajua natamani hata kama nilikuwa napanga nikakukata.
Mama. Mama, samahani, nimekosea. Siwezi nikarudia tena, nimekuelewa mamangu.
Latifa, sijui kama unanielewa. Ile familia ulivyoiona, wewe unaona inakufaa. Mtoto kipofu, mama yuko kwenye kiti dakika zote.
Unajua kwamba hiyo ni magonjwa ambayo yako ndani ya ukoo. Na wewe unataka kwenda kule. Uzai wa hivyo hivyo.
Sawa mama, nimekuelewa, sitarudia tena.
Latifa, we Latifa. Latifa. Unaenda wapi?
Niko hapa nje, siondoke.
Latifa. Una maana gani Latifa? Unaenda wapi? Hebu jaribu kufikiria Latifa. Hivi hicho unachokiwaza nafikiri kipo sahihi?
Stop it. Sawa, mimi nakosana na wazazi wangu, sielewana na wazazi wangu kisa nyinyi. Mimi acha tu niende, siwezi, siwezi.
Latifa nenda. Latifa. Hivi unanyanyua mguu wako unataka kuutoa kweli? Unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako? Latifa. Are you okay? Unatoa unaenda Latifa, hebu jaribu kukumbuka maneno matamu. Jaribu kukumbuka yote mazuri tuliyoyafanya mimi na wewe. Kwa nini Latifa unataka kuondoka? Hebu jaribu kuangalia mama yangu, mdogo wangu, hali walizonazo. Leo unaniacha, unaondoka. Nitafanyaje? Mimi nitawezaje kumtawaza mama yangu? Hebu jaribu kujiuliza. Wewe ungekuwa mimi, mimi nikawa wewe. Hapa mapenzi yaweke pembeni kabisa. Upendo wangu wa dhati ndio kupenda wewe, uweke pembeni. Twende kwenye utu. Twende kwenye binadamu. Mimi sina uwezo wa kumtawaza mama yangu Latifa. Sina uwezo wa kumtawaza mdogo wangu Latifa. Mimi ni mwanaume. Hebu jaribu kujiuliza, hivi unavyonyanyua mguu wako nganga unaondoka unaenda kwenu. Hebu kujiuliza Latifa, mimi unaniacha kwenye hali gani?
Lakini unanitenga na familia yangu, unanifanyisha nikose amani na familia yangu kisa familia yako. Lini mimi nitakuwa na furaha katika familia yangu?
Latifa, I love you so much. Sipendi kuona ukiwa na huzuni. Sipendi kuona ukikosa furaha katika maisha yako. Furaha yako ni furaha yangu. Maisha yangu ni maisha yako. Kwa hiyo nataka hata baadaye wazazi wako wajue mimi ni kipi nilichokuwa nakimaanisha kutoka ndani ya moyo wangu, na wao pia wajue nini faida yako wewe kwangu mimi. Yaani tuje tuwe pamoja, na hiyo ndo ahadi yetu. Mimi nakupenda na sitakubali kukuacha. Nakupenda milele daima. Pole sana.
Shabani. Naam. Njoo.
Shikamoo.
Marahaba. Shabani mwanangu. Unajua habari za dadako. Humu ndani hatunaye na masiku yamepita sasa. Sasa ninachotaka, nataka uende kule kwa kina Kimbele ukamfuate dada yako. Mwambie nyumbani kuna matatizo, aje mara moja.
Mama, kule siendi. Yaani sitaki hata kuwaona familia yao.
Nimekutuma ukamchukue dada yako mrudi hapa. Hamna stori nyingine zaidi ya hiyo. Au ndio zenu unaona alichofanya ni sawa na wewe ukishakuwa kijana baadaye miezi miwili mitatu unaniletea humu ndani. Eh?
Taenda basi.
Mimi nimesema hivi, uende ukamfuate dada yako, mguu wako wake mrudi hapa.
Haya.
Sitaki majadiliano mengine. Mwanangu, sikia usafi na kupenda kwa hiyo. Na nikaamua kuwa nawe. Daima dumu, wanasema jiko mwanamke, mwanamke usafi.
Kawaida tu shangazi.
Sasa wewe unajua kabisa kwamba Latifa ameondoka hapa bila ruksa ya mtu na hajaonekana ni muda mrefu. Umemtuma Shabani mdogo wako, mpaka dakika hii bado hajarudi, na anayehitajika kuwa hapa ni Latifa.
Lakini shangazi, kwa nini usimwache tu Latifa akae kule? Kwa sababu ukimfuata atarudi tena kule.
Sijaja kubembeleza wala kubishana wala sina malumbano ya hoja. Ninachohitaji ni wewe kwenda kule, kurudi naye hapa, vinginevyo hali itakuwa mbaya.
Ah, shangazi, nitaenda.
Sasa mbona mnanirudisha wakati mimi bado sijatembea vizuri? Eh? Nimekwambia kwenye bustani kule nyuma unizungushe. Sasa mnanipeleka wapi bwana? Wakati nimekwambia unitembeze kwenye bustani huko.
Mama, jua limeshazama kwa hiyo nakupeleka ndani ukapumzike.
Nikapumzike nini? Hebu nipeleke kwenye bustani bwana, unanirudisha nini? Kwa nini mkuja kufanya kazi gani hapa? Mara hiyo nirudishe. Hebu twende huko bwana. Nimekwambia ni twendeni Kimbegu. Hebu nisukume, nisukume, mwache ache. Acha nisukume.
Mama, basi ngoja tu ukapumzike.
Kwa nini nakwambia na shida kupumzika? Mimi sina shida kupumzika. Kimbegu.
Mama.
Hebu niendeshe.
Lakini mama bwana anakuendesha vizuri.
Na niendesha nini?
Twende. Twende mama. Sio unapenda kulalamika wewe.
Sio kulalamika, mimi nachoka kukaa ndani. Nataka nitembezwe tembezwe. Sio nikae ndani masaa yote.
Lakini sikakuzungusha uwanja mzima wewe.
Kanizungusha nini?
Twende mama.
We Latifa. Latifa!
Be?
Ne? Nimejisaidia. Njoo nichukue ukanisafishe na kunibadilisha nguo, sawa?
Lakini mama, mimi si nilikuwa tu hapa karibu yako. Si ungeniambia tu kabla hujajisaidia ningekupeleka chooni.
Nitakwambia vingapi? Nimeshakwambia njoo nichukue nipeleke chooni.
Lakini mama, mbona unanipa
Lakini nini? Hebu njoo nichukue.
Si ungeniambia tu mapema ningeenda kusafisha hivyo, angalia nikusafishe tena nguo nikafue.
Hebu njoo nichukue bwana.
Kwa nini kila siku nadhalilishwa mimi? Sikiliza Kimbegu. Mimi nina kwetu pia na wazazi. Kuja kukaa hapa imaanishi kwamba mimi nimeishiwa sana, hapana. Ni upendo wangu tu umenisukuma nije kuwasaidia wazazi wako. Hata mama yangu anahitaji msaada kutoka kwangu. Lakini ujiulize kwa nini sijabaki kwake? Haujawahi kujiuliza kwa nini nimekuja hapa? Kwa sababu nakupenda, sio chingine. Laiti kama ningekuwa sina chembe chembe ya upendo nisingekuja kukaa hapa. Mamako kila siku ananitukana mimi. Mamako kila siku ananizalilisha. Mamako anifanyia kila ubaya ndani ya nyumba. Hivi hajijiuliza kwamba baadaye mimi ndo nitakuja kuwa mke katika hii nyumba? Kwa nini hanipi thamani kama mke mtarajiwa kwako? Naumia. Naumia na nimechukia kwa hii.
Latifa, imetosha. Najua ni kiasi gani unapata mateso makubwa ndani ya moyo wako. Najua ni kiasi gani unapata maumivu makali kuhusiana na maisha unayoishi hapa ndani. Na Hata mimi mwenyewe najisikia maumivu makali sana kwa kile ambacho kinakutokea wewe. Kwa yote anayokufanyia mama. Sio kama anapenda, si akili yake ya kawaida. Mamangu tangu baba alipofariki, matatizo yake tangu alipompata pia, hali yake ndipo ilipompata tangu siku hizo. Tumezunguka kwenye hospitali zote, tumekosa msaada. Mamangu amekuwa kama mwewe, amekuwa kuropoka ropoka, amekuwa mtu ambaye sio wa kawaida. Yaani yeye ndo alivyo. Sasa Latifa, hiyo ndo hali ya mama yangu. Alafu sasa hivi unakuwa unalalamika, unafanya hivi na hivi. Mimi kama umeamua kunisaidia, naomba unisaidie. Kwa sababu umeshaamua kunisaidia Latifa, basi jitoe. Izoe hali ya mama yangu.
Nijitoe mara ngapi? Nijitoe mara ngapi mimi? Eh? Hebu fikiria siku ya kwanza tu mama nafika kwenu, mama yako amenipokea kwa matusi. Nikasema it's okay. Labda ameniona mimi ni mwanamke ambaye sijielewi, muhuni, ushaona? Lakini licha ya kujitoa ndani ya hii nyumba, namsaidia mama yako. Mpaka nguo zake za ndani nafua, kitu ambacho hata kwa mamangu hata siku hiyo, hata siku moja sijawahi kufanya. Eh? Bado naona sifai. Licha ya kumsaidia mimi namuogesha mama yako, namfanyia kila takataka ambayo anahitaji, lakini bado naona mimi sio wa thamani kwake. Lini ataniona wa thamani? Au anafikiri mimi sina moyo, anafikiri mimi nimebeba chuma ndani ya moyo wangu. Hivi anahitaji mama yako nimsaidie, nilikuwa nimevua nguo ndio ajue mbona nimemsaidia.
Latifa inatosha. Latifa inatosha, huko nakufikia sasa siku. Sina cha ziada zaidi ya hayo yote niliyokuambia. Hiyo ndo hali halisi ya mama yangu. Kama unaamua kunisaidia mimi, haina haja ya wewe kulalamika au kulaumu kila wakati. Nakupenda. Nakupenda. Latifa, angalia hapa. You're so beautiful.
Thank you.
Sasa mimi natoka. Okay. Shinda salama. Okay.
Yaani haya mawazo sijui kama yataisha. Kila kunapoitwa leo nikiamka na mawazo. Namwaza mtoto wangu. Hajaja kuchumbiwa.
Mama, namwongeza mama moja.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo shangazi.
Marahaba.
Samahani mama. Huyu hapa anaitwa Kimbegu, ni rafiki yangu.
Karibu Kimbegu.
Asante mama.
Kimbegu hapo ni mama wangu. Mama, huyu ni rafiki yangu, afu nikaona sio vibaya kumleta hapa nyumbani aje kupajua, aje kujua na mamangu, kwa sababu rafiki tunakutana huko juu juu. Sasa nikaona siku naweza labda nikaanguka huko barabarani, akatokea huyo, afu akashindwa kuleta nyumbani kwa sababu nyumbani hapa juu. Kwa hiyo leo nimeamua nimlete kwa nyumbani haje kidogo aweke uzoefu na wewe. Kwa hiyo Kimbegu hivyo.
Haya, karibu.
Asante sana mama. Kama alivyonitambulisha Latifa, mimi ni rafiki yake wa muda mrefu tangu tulipokuwa tunasoma mpaka tumemaliza chuo. Nimefurahi sana kufahamu mama yangu.
Karibu mwanangu.
Na nilikuwa nimemwambia kwamba Latifa, sio vizuri mimi kuja nyumbani hapa tu mikono mitupu. Kwa hiyo nikawa nikuchukulia kizawadi kidogo ili mama wangu aweze kufurahia hicho kizawadi.
Shukuru.
Mama, nafikiri asubuhi watu wengi huwa wanasikilizia sana sauti za jogoo kujua kama kumekucha. Sasa mimi nataka sasa hata kama ukikurupuka muda wote ujaribu kuangalia muda. Nimekuletea zawadi ya saa mama yangu.
Nashukuru sana mwanangu.
Asante.
Asante sana. Saa yenyewe nzuri, mnaona eh? Eh? Hiki sasa.
Asante sasa.
Hiki nakwenda kukitupa huko.
Just nipe mie.
Akupe nini? Aku nipe mimi hapa. Mimi muda mrefu mama nikwambia saa yako naitaka.
Ana wivu.
Haiwahusu. Hii ni zawadi yangu, hii ni saa yangu.
Haya. Nipe mimi, mimi ndo mwa.
Ukitaka nitakupa hii.
Aya, kasema kanipa mie.
Mimi ndo nataka unipe hii.
Haina shida. Hajatolewa mahali. Anaondoka tu. Sasa isitoshe huko anakokwenda maisha ya tabu, kunyanyaswa, kutukanwa. Mungu wangu, huyu mtoto hapa ameona anakosa nini?
Latifa, kula basi. Mbona unamlisha mama tu hata uli?
Usijali, nitakula.
Yaani hapa hamna kula. Haya ni chakula hapa. Umesikia eh? Usimwonee huruma kabisa. Alafu mimi nakushangaa. Chumvi yenyewe hujaweka eh? Umeweka mijagi hiyo michafu michafu. Vikombe ina maana ndani huko glasi hamna.
Mama, tangu jana vyombo sijaviosha, alafu leo asubuhi nimeamka nilikuwa na kazi nyingi. Kwa hiyo nikimaliza hapa nitaenda kuviosha kwa pamoja.
Kwa hiyo una kazi nyingi sana eh? Zimekuzidi. Mshaona kazi nyingi eh?
Mama, samahani.
Hamna cha samahani, sasa mimi siri nipeleke ndani.
Samahani mama,
Samahani, yaani kila kitu samahani tu. Samahani tu. Samahani hizo zitakuwa ngapi? Haya nilishe. Na nyinyi mbona amuli mnashangaa nini sasa? Kula ni chakula hicho. Watu mbegu.
Mama.
Kula. We.
Mama.
Hamna kula. Kwanza nishibe mimi alafu ndo ule wewe, umesikia?
Mama, hata tonge moja.
Hamna cha tonge moja, nishibe mimi, nilishe mimi kwanza.
Kimbegu.
Sasa nakwambiaje mimi chakula chako siri. Nipeleke.
Mama, lakini chakula nimepika kwa sababu yako.
Niondoe bwana, niondoke. Kimbegu. Chukua hicho chakula ule. Tena ule umalize chote, usimpe upaka wako, umesikia? Nikimwona upaka wako anakula na kuja najiguza na kuja kupiga teke iko. Hebu nichukue nipeleke huko.
Latifa.
Usijali.
Fanya haraka bwana.
Latifa, jitahidi uje ule. Kula kwa mwenzio.
Shabani.
Karibu. Mbona unapiga kama vita ndoa?
Mtoto dada yangu.
Dada yako yupo, lakini ulipokuja na hata salamu hausalimii.
Mimi nimetuma nifuate dada yangu. Wewe unakaa naye umemuoa.
Ndio maswali gani? Hauoni kama shemeji yako? Eh? Nitakunyoosha adabu sasa hivi. Jinga sana.
Mimi huwezi kunyosha adabu mimi, kwa sababu wewe ungekuwa umenyoshwa adabu ndio unganyosha mimi. Ungekuwa umenyoshwa adabu wewe usingekaa na mtoto wa watu bila
Dada! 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 Hujafundwa. Dada! Hujafundwa. Dada! Dada! Wewe kiasi gani unakuwa eh? Kwani
Jamani vipi?
Anamtukana, amekuja hapa salimii, mara matusi mengi, mpaka mwenyewe anajikuta sijielewi.
Sijamtukana mimi huyu.
Ana tabia mbaya sana mdogo wako. Hakika nilikuwa najaribu kumnyosha kidogo ili angalau hizi tabia mbaya mbaya hizi hata asije kaziendeleza sehemu zingine. Latifa hana adabu.
Okay, fine. Shabani, nakuomba namba.
Shabani, jirekebishe. Acha kuwa na tabia mbaya.
Shikamoo mama.
Wewe ndio unapiga hodi?
Mama nimekuja kumchukua kumwambia.
Unamchekena? Na nini kimekuleta nyumbani kwangu?
Hapana mama.
Hapana mama, ndio nini?
Mama nimekuja, Shabani ameomba leo alale nyumbani, kesho atakuja huku.
Kichwa chako akili inafanya kazi? Ipo kabisa akili humu kwenye kichwa chako? Rudisha mtoto huyo haraka sana. Analala kwako kivipi?
Lakini mama leo analala nyumbani.
Naomba tusitaniane na tusilete mazoea. Huyo kwanza mmempeleka bila idhini yangu. Anakaa tu kuliko kaa sijui limelishwa limbwata sijui zezeta.
Lakini tumeshakuwa ndugu.
Lakini mlipomchukua mlikuwa na ridhaa ya kutoka kwangu? Mlinihusisha? Huo ndugu unatoka wapi? Sasa sikiza nikwambie. Usiendelee kunitifua akili yangu. Jua hapa polisi na usu. Shabani, Latifa, niwaone hapa leo hii.
Mama lakini amesema atakuja kesho mama.
Hakuna cha lakini.
Mama.
Be.
Natamani na mimi hata siku moja nione.
Usijali mwanangu, utaona. Mbona niangalia hivyo unanikodolea mimacho? Kwa nini unanikodolea mimacho nakuuliza? Hebu nenda katufungulie TV muangalie. Yeye na dada yake sawa sawa.
Mama, najisikia kuna chooni.
Hebu acha mpeleke chooni. Nakwambia mpeleke chooni. Unaniangalia nini?
Twende.
Hebu mshike taratibu, sio unamvuta huko. Kwani umemtoka? Yaani wewe kumbe wewe kwani dada.
Naumiza.
Inaonekana mimi ndio nakufundisha pumbavu.
Susan, kukaa na familia ambayo kuna walemavu ndani yake haimaanishi kwamba nawe baadaye kizazi chako kitakuwa walemavu. Alafu chingine, mimi sijali ulemavu wa mama yake na wala sijali ulemavu wa mdogo wake. Ninachojali ni vipi napendwa, ni vipi nahudumiwa kama mtoto wa kike, ni vipi najaliwa kama mke ndani ya nyumba. Sawa. Alafu mimi sijiji hapo kufuata mali, sijiji hapo kufuata chochote. Nimekuja kufuata tulizo la moyo wangu, nimekuja kufuata amani ya moyo wangu, nimekuja kufuata mapenzi tu.
Latifa!
Naitwa.
Abe.
Haya, hiki tena kituko gani? Hey! Kwa nyumba yangu nishakuwa na nguo eh?
Amna mama, hapa dada yangu moja kunitembelea.
Hamna mama, hapa nyumba yangu dada yangu kuja kunitembelea. Wewe na dada. Yaani wewe na mdogo wako akili zenu zimefanana kabisa.
Shikamoo.
Shikamoo.
Lakini mama, mgeni wangu.
Wewe mgeni ananihusu nini? Eh? Wewe mgeni ananihusu nini? Hebu nipeleke chooni. Yaani nasikia tumbo linaniuma. Changamka bwana.
Mama, najisikia kwenda chooni.
Hebu niache nimpeleke wewe chooni.
Samahani dada, naomba mchukue kwa choo iko hapo iko, mpeleke choo iko, ndio choo chake.
Hebu na changamka.
Mama. Mama mkali hivi.
Mama, mbona
Chukua, mchukue mpeleke.
Alafu mpeleke taratibu huyo. Letea vinyago mimi ndani kwangu.
Mama, dada kakataa.
Nasemaje?
Dada kakataa. Na mama yake Kimbegu mzima anatembea. Na mwanaye anaona kabisa, kanipiga kibao.
Hebu njoo hapa niambie vizuri, sijakuelewa. Hebu niambie vizuri maana kaingia akilini.
Mama yake Kimbegu mzima anatembea kabisa.
Kabisa anatembea hivi, umemwona ananyanyuka.
Ndio kanyanyuka, kanipiga vibao. Yeye na mwanaye.
Haiwezekani. Hii lazima mwanangu kawaje? Yaani mateso yote haya bado anang'ang'ana, hataki kurudi nyumbani.
Mama, msaidie dada. Anateseka.
Lazima tutafute jinsi, hata kama ni kwenda polisi. Ah, haiwezekani bwana. Hawezi kunitesea mtoto kiasi hiki. Sasa isitoshe wanakuja kupiga wewe. Hapana.
Tena siku ya kwanza kufika tu, Kimbegu amenipiga na yeye.
Hapa anakuja kusema anamtaka yule mwanamke akamuoe. Haiwezekani. Lazima hapa polisi na usu. Pole mwanangu. Sasa dada yako inabidi tutafute jinsi ya kumtoa kule. Utakuwa unateseka sana eh?
Msaidie mama dada.
Haya. Basi poa mwanangu, utakwenda tutatafuta jinsi. Tutatafuta jinsi tumtoe huko.
Oh. Susan, ujio wangu mimi hapa sikufuata mapenzi. Ukweli ni kwamba mimi na Kimbegu hatujawahi kushiriki tendo la ndoa hata siku moja. Nimekuja tu hapa kumsaidia mama yake na Kimbegu pamoja na wifi, kwa sababu Kimbegu ni mtoto wa kiume pekee yake katika hii nyumba. Ni vipi angeweza kumsaidia mama yake? Ni vipi angeweza kumsaidia dada yake? Lazima apatikane mtoto wa kike ndo asaidie familia. Huyu mtoto wa kike anapatikana wapi? Ya nini yeye atafute mfanyikazi wakati mimi nipo?
Hivi unawezaje kuishi ndani na mwanamume pasipokuwa kushiriki tendo la ndoa?
Inawezekana. Mume wangu mtarajiwa, usistoke kwa sababu hujanikosea na wala huwezi kunikosea. Pia mimi sijaumia hata kidogo, na siwezi nikaumia kwa sababu kitu ambacho umekifanya nilishindwa kukifanya mimi kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama mwanaume aliyekamilika ni lazima ufanye hivyo, wala sikulaumu. Ila ninachojilaumu ni kitu kimoja. Kwa nini mnajifedhesha hapo? Kwa nini dining room na isiwe chumbani? Mungeingia basi chumbani. Fikiria mama angetoka sasa hivi angekuta hapo, ingekuwaje? Mngejidhalilisha. Mshukuru mimi nimewaona, kwa sababu mimi naweza kuificha aibu yenu. Bado nakupenda na nitaendelea kukupenda kama mume wangu mtarajiwa. Dada yangu kipenzi Susan, nashukuru. Nashukuru kwa kitu ambacho umenifanyia. Umenisurprise, kitu ambacho mimi nilishindwa kufanya, ila ukasimama kama dada, ukasimama kama mwanamke na ukafanya kitu ambacho mimi nilishindwa kufanya. Samahani kwa kuingilia, ila tu nilikuwa namtafuta dada yangu. Sikuwahi kumwelekeza hata chooni. Afu ghafla tu usiku simuoni kitandani. Ndicho kilichonifanya mimi nikatoka huko mpaka kufika hapa. Kama nimekosea. I'm so sorry. I'm so sorry, dada.
Tukalale dada.
Sifa.
Stop.
I'm sorry.
Sijaja kuongea na wewe. Tutaongea kesho asubuhi.
Inajichanganya. Sifa. Sifa. Sio naenda wapi Latifa?
Hivi ni wewe kweli kuniuliza mimi naenda wapi? Hivi hauna haya wewe? Hauoni aibu? Mama, niliwavumilia vya kutosha. Nilikaa na nyinyi katika shida na raha. Sikukwazika hata siku moja. Lakini kwa kitu alichonifanyia Kimbegu, hapana mama, siwezi kuvumilia. Kuna swala la kuficha. Nimekufanyia mwanangu macho yangu kuna dada yangu tena katika dining room kweli.
Nimeshaomba msamaha na kuomba nisamehe Latifa. Bahati mbaya. Mimi naomba nisamehe.
Sema vipo mama. Mamangu, kipenzi changu, mamangu, kipenzi.
Usiondoke. Haya yote nje nimesababisha.
Jambo moja zuri sana na ni la muhimu sana mama yangu, inabidi uweze kunisaidia.
Umeanza na wewe. Haya, niambie jambo gani?
Mama yangu, tangu nimemaliza masomo yangu ya chuo nimekuwa nikiwa nyumbani kwa kipindi kirefu, na wewe kama mzazi nafikiri utakuwa kuna maswali ambayo unajiuliza kwa ajili yangu mimi. Mama, mimi sasa nimeshakuwa mtu mzima, nimekuwa namaanisha.
Na mimi ndio najua mwanangu mkubwa.
Sawa mama. Mama, naomba nisaidie kitu kimoja.
Mbona nakusaidia mengi tu.
Mama, sio hivyo tu. Mimi nina mpenzi sasa hivi. Nilikuwa nataka niweze kumleta nyumbani hapa nimtambulishe kama mchumba. Ikiwezekana niweze kumuoa ili nianze maisha mengine. Kwa sababu
Kimbegu.
kwa
Nakwambia hivi. Ninyi mnajua kabisa baba yenu ameshafariki, eh? Upo wewe pamoja na dada yako. Sasa wewe unataka kunipa pressure gani? Unataka kunipa mimi pressure? Mchumba nakutafutia mimi mwenyewe, sio wewe. Sawa?
hapana mama, lakini yupo Latifa.
Latifa nani? Kuna wanawake wangapi wazuri itakuwa Latifa? Lao ukikubali, nikupe masharti yangu.
Sasa mama, masharti gani tena?
Masharti yangu mimi. Na paralyze, yaani na stroke. Nataka nijigeuze kwa stroke, yani kilema kabisa. Na mdogo wako awe kipofu. Muda mwaka huu mmoja aje kukaa hapa. Atufanyie kazi zote. Atulishe. Afanyaje, afanyaje. Ni kazi yangu mdomo.
Lakini mama, huo mtihani hakuna binadamu anayeweza kufanya, ni mtihani mgumu sana.
Kwenye kupenda na mapenzi wala ashindwi, mtihani mdogo sana huo. Huo mtihani mdogo sana, mwaka mmoja tu. Mdogo sana. Umekubali au kama ukubali mimi naondoka.
Mama, mama. Nimekubali.
Umekubali?
Eh.
Sawa. Tupinge. Tupinge kama umekubali. Sawa. Sawa. Mimi yani naweza. Mimi kugeuza hivi mlemavu, lakini hapa we atakoma. Endelea kufanya kazi, mimi nao unaondoka, sijui unafanyaje.
Huu ni mtihani Latifa nilikupa.
Nisamehe mimi.
Ila wao umefaulu, huyu kafeli. Latifa, mimi mzima siumwi. Nakupenda. Usiondoke mwanangu, mimi nakupenda. Penda mama, usiondoke. Baki na mimi. Nefi yako mzima.
Au ndo kafeli. Hili tulipanga kwamba nitatumia bidii yako kupenda. Mama. Mama, nakupenda kuliko unavyojipenda.
Latifa, nakupenda. Nakupenda mpenzi wangu.
Baada ya mahusiano ya kipindi kirefu kati ya Kimbegu na Latifa, hatimaye mahusiano yao yanavunjika, na chanzo ni mama yake na Kimbegu. Kimbegu na Latifa walipendana sana, waliahidiana kuja kuoana, lakini mwisho wa siku Kimbegu alijaribu kushauriwa na mama yake ili kumpima Latifa kama anamfaa au kumvumilia kwenye shida na raha. Latifa alikubali, lakini mwisho wa siku Kimbegu alikosea kwa kuteleza, kwa kujichanganya, kujiingiza kimahusiano na ndugu yake na Latifa. Baada ya kufumaniwa, basi maisha ya mahusiano yao yakawa yameishia hapo. Kimbegu alitapatapa sana kumtafuta Latifa, alimfuata kumwomba msamaha, lakini Latifa tayari alikuwa hahitaji kuendelea naye tena. Kimbegu ilifikia hatua hawezi kula tena na kutaka tena kutamani kuendelea kuishi. Maisha kwa Kimbegu yalikuwa magumu sana baada ya kuachana na Latifa. Latifa ilifikia kipindi ilibidi aolewe na Kimbegu, maisha yalizidi kumchanganya sana. Ndipo siku moja akipoteza maisha kwa kushindwa kula au kwa kushinda njaa kwa kipindi kirefu. Mama yake na Kimbegu alilia sana. Alimpoteza kijana wake kipenzi, alimpoteza kijana wake mwenye hekima, mwenye busara, aliyekuwa na upendo wa dhati na familia yao, kwa sababu tu ya upuuzi mdogo. Haimaanishi kuwa hata kama mwanamke umfahamu ndo mpe mtihani mgumu kama ule. La hasha, Kimbegu hayupo tena duniani. Mama Kimbegu anajuta kwa nini alimpa mwanaye mtihani ule. Mtihani ulikuwa wa Latifa. Mwisho wa siku mtihani umemwangukia mama Kimbegu. Mtihani wa Latifa, mwisho wa siku mama Kimbegu umemwangukia. Latifa amefaulu, Kimbegu amefariki. Hatima ya maisha Kimbegu haipo tena, na Latifa anaendelea maisha na mwanamume mwingine. Ameanza safari mpya ya mapenzi na familia ya watu wengine. Latifa binti mwenye ustaarabu, mwenye hekima, mwenye uvumilivu, tayari ameolewa kwenye familia nyingine. Mama Kimbegu anateseka, hana tena mtoto wa kiume. Huu sio mfano wa kuiga kwa watu wengine.